Kunradhi ya mtazamaji, karibu tena katika Sema na Ekadeli katika awamu nyingine ya Gumzo la AfCON. Tupo hapa na mabingwa watatu, nazungumzia Duncan Kisangi na vilevile mchambuzi wetu wa nguvu Morgan Waithaka, wapo hapa kuzungumzia AfCON. Kumbuka kwa sasa tuko katika hatua ya quarter finali na tunavyozungumza hivi mataifa manne yameshajikatia tiketi ya kujiunga na timu nyingine katika raundi ya quarter finali. Kwa hiyo leo hii pia kuna mechi ambazo zinachezwa. Nazungumzia Cape Verde wanacheza na Mauritania kwa sasa hivi na mambo ni bila bila. Baada ya usiku kutakuwa na mechi ya Senegal na taifa la Cote d'Ivoire. Mataifa manne ambayo yalifuzu kuelekea katika raundi ya quarter finali. Kuna taifa la Angola ambalo lilipiga Namibia mabao 3-0 weekend, na vilevile Nigeria wakafuzu kwa kuipiga Cameroon mabao 2-0. Equatorial Guinea wakaondolewa na Guinea bao 1-0, bao ambalo lilipigwa dakika za lala salama, na vilevile taifa la DR Congo lilitoa Misri. Kwa hiyo Misri hawatakuwa na pambania kikombe chao ama AFCON yao ya nane kwa mara nyingine, watakuwa wanaenda nyumbani. Kwa hiyo tutakuwa tunazungumza mambo mengi tu na vile vile tutakuwa tunabashiri mechi ambazo zinachezwa kwa sasa, Cape Verde na Mauritania na vile vile taifa la Senegal na Cote d'Ivoire. Kumbuka pia kesho kuna mechi bab kubwa, kuna Mali wanacheza na Burkina Faso na South Africa watakuwa wanacheza na Morocco kwa mara nyingine. Kwa hiyo nachukua hii fursa kumkaribisha Mr. Duncan Kisangi. Tuambie Mr. Duncan, round of 16 ya kwanza mechi zimechezwa Angola. Tumeshuhudia kadi nyingi nyekundu, manake mechi ya Angola na Namibia kulisheheni kadi mbili nyekundu, goalkeeper wa Angola akipewa kadi nyekundu na vile mchezaji wa Namibia akipewa kadi nyekundu, lakini Angola walionyesha ni kwamba wanaweza kwa kuarabua mabao 3-0. Unaona vipi? Pia vile vile Equatorial Guinea walipata kadi nyekundu na jana Misri wakapata kadi nyekundu. Ulichukuliaje round of 16 ya mwanzo? Manake ndio round of 16 ilianza weekendi. Zilikuwaje mechi hizo, Duncan Kisangi?
Nafikiri tangu mechi za round of 16 zianze, they have been mostly the entertaining matches of this tournament so far. Sababu hata ukiangalia hata hiyo mechi inaendelea sasa hivi, nimeacha kuiangalia tu ni kuje show, lakini hiyo mechi ni moto jameni. That match is very entertaining kwa sababu ukiangalia mostly watu walikuwa wanatarajia Cape Verde itakuwa ni rahisi sana kumpiga Mauritania, lakini Mauritania amegeuza mambo na amemshika vizuri sana Cape Verde. Kwa hivyo wacha tuone itakuwaje mwisho wa siku. Kuhusiana na mambo na red card, nafikiri red card zinatokana sana na hasa kila timu kujituma, kila mmoja anataka kupiga hatua kwenda mbele. Kwa hivyo ile kucheza kwa kujitolea sana na nguvu, inapata wachezaji wengi wanafanya mistake, kwa sababu ukiangalia pia the games have had a lot of fouls, kwa sababu mechi kama ile ya Nigeria na Cameroon walikuwa, I think zilikuwa 40 fouls dakika zote 90. So I think ni kutokana tu na ile hali ya kila mchezaji kujituma, ndio maana tunapata zile kadi nyekundu.
Ndio, na vile vile kwa sasa ushindani ni mkubwa na kila timu ama taifa linahitaji sana kusonga mbele. Kwa hiyo kidogo ile nguvu ya mchezo inaletwa ndani na kusababisha mambo kama hayo, makadi nyekundu. Mr. Morgan Waithaka, karibu katika Gumzo la AfCON. Weekend ilikuwa kuwaje?
Asante sana.
Timu yako ya Manchester ilitoa ushindi.
Naam, japo ilikuwa a very embarrassing game. I don't think mashabiki wa Manchester United watakuwa wametosheka na performance kama hiyo, lakini anyway we move kwa sababu tunasema a win is a win.
Haya, lakini Antony alifunga akapeana assist. Acha tuone jinsi mambo itakavyokwenda kukija katika mashindano ya ligi. Turudi katika AFCON. Salahless Egypt knocked out by DR Congo. Kwa mara ya kwanza DR Congo wametoa Egypt. Was it a surprise for you ama ulitarajia mambo kama hayo huenda angetendeka?
Okay, kwanza kabisa it's a shame that Egypt walikuwa wanazungumza ama Egypt na Liverpool walikuwa wanazungumza mambo ya ati they are hoping Salah will be ready for the final na hata round of 16 hawajapita, so It didn't come as a surprise really, but I didn't really think watatoka at the round of 16, but unfortunately it happened to them and it's not a surprise really. AFCON imekuwa na mishtuko mengi sana na of course that's just another one. So congrats to DRC Congo. I think they have the potential to go to the latter stages, lakini pole kwa Egypt.
No more Ballon d'Or for Salah, manake mashabiki wa Liverpool walikuwa wanaimba sana kuhusiana na Ballon d'Or ya Salah endapo watapenya katika AFCON, lakini sasa mambo yanawakwendea vibaya. Haya, kuna Equatorial Guinea, turejee kwako Kisangi, manake taifa la Equatorial Guinea walicheza mchezo vizuri, mzuri, japo walikuwa na kadi nyekundu. Nakumbuka kuna Emilio Nsue alikosa penalti ya wazi katika mechi hiyo, na baadaye katika dakika 90 wakaadhibiwa. Je, unaona vipi walikosea Equatorial Guinea? What was wrong with Equatorial Guinea with Guinea Bissau? Manake walikuwa na kila jambo la kushinda mechi hiyo. Kumbuka Equatorial Guinea walipiga Cote d'Ivoire katika mashindano ya raundi ya makundi. Ni taifa ambalo tulitarajia huenda lingefanya vizuri katika mashindano ya AFCON. Emilio Nsue ambaye ni top scorer atakuwa anakwenda nyumbani kwa sasa. Je, unaona Equatorial Guinea wali deserve to go home ama ilikuwa, was it another surprise for you?
Okay, first of all ilikuwa ni surprise kwa sababu ukiangalia Equatorial Guinea have played really really well kwa hii tournament na at least ungewapea one on one chance, but Guinea waliingia kwa game wakaonyesha they are worth it, they are worth to be in the AFCON, wakacheza vizuri. Equatorial Guinea wakakuja kuharibiwa na ile red card walipatiwa. I think ilikuja ikawa affect in a way kwa sababu after hiyo red card walienda chini kidogo, lakini they had a chance to redeem themselves after kupewa ile penalty. Lakini Nsue sijui ilikuwa kuwaje, kwa sababu nikimwangalia ni mchezaji ambaye ana uzoefu, ana umri sijui miaka 30 na ngapi, ana uzoefu, sijui kama ndiye captain, akaweza kukosa ile penalty. Tena kuna nafasi nyingine ilikuwa ya moja kwa moja awali kabla wapatiwe red card. He had a chance to put his team forward na pia vile vile akaweza kukosa. So I think all in all they deserve to go home kwa sababu ukiangalia hawakucheza vizuri kuliko Guinea, but I think they had a chance to take the match to the penalties kwa sababu ukiangalia walifungwa hata dakika ya mwisho, it was the 97th minute ndo walifunguka na wakaweza kufungwa bao. So I think ilikuwa tu very embarrassing kufungwa dakika ya mwisho hasa after umehold for like 90 minutes with 10 men. But all in all Guinea, yeah, all in all Guinea wali deserve kushinda kwa sababu they played really really well.
Actually 97 minutes. Ndio hiyo. Kwa hiyo kabla tuendelee na Morgan Waithaka kuhusu taifa lake la Nigeria, tutumie arafa yako tuambie nani atakayeshinda mashindano ya AFCON na vile tuma ubashiri wako katika mechi ambayo inaendelea kwa sasa. Nazungumzia mwana Cape Verde dhidi ya Mauritania. Tubashirie tu na utuambie unatusikiza ukiwa wapi na mambo yatakuwa sawa. Tuma message yako ama arafa yako, tutakuwa tunasoma moja kwa moja na zidi kutufuatilia na uhakikishe umesubscribe katika channel yetu ya YouTube @SemaNaEkadeli, na mambo yatakuwa sawa, manake mambo makubwa yanakuja hapo mbele. Turejee Morgan Waithaka, timu yako ya Nigeria finally they can score goals. What happened to Nigeria?
Yes, and
Manake wameimprove katika safu ya ushambulizi. Uliona work rate ya Osimhen ilikuwa kubwa sana katika mechi hiyo, na vile tukaona mpaka anachunguzwa endapo huenda anatumia madawa za kusisimua misuli, lakini wanasema kwamba ile ni Nigerian kuku inafanya kazi. Finally your Nigerian team has done it. Is it ndio mwanzo wa mwanzo kwa Nigeria going forward?
Of course, and in fact, this comes after the president of Nigeria had told the players that he was very disappointed in their performance in the group stages. So ni kama I think hiyo message iliwasisimua kabisa. So overall, I think I said it here in the previous show that tutakuwa tu ni counter. We have the fastest attack, I think bao zitaingia, and that is what happened. So I think hiyo tu ndio mwanzo. Nigeria right now itakuwa tu ni kusteam tu, we will be steaming through teams until the final.
Hey.
Nigeria, I think Nigeria will be facing Angola in the quarterfinals. I think they will be facing Angola. Nakumbuka Angola walipiga taifa la Walipiga taifa la Namibia 3-0 wakiwa chini, na kuna mabao mazuri ambayo yalifungwa Gelson Dala na vile vile Mabululu alipiga bao mzuri akafunga kama Martinelli.
Ya tatu hiyo.
Je, do you think you will survive Angola in the quarter finals?
Ai, wewe Kadeli. Ah, Martinelli hawezi funga bao kama hiyo. Hey, hey, hey.
No, okay.
Martinelli akijaribu hiyo anavunjika bana. Wewe
Ay, uliona venye alijikunja bana. Hey.
bana, hiyo curve ilikuwa ingine kali sana. Hey, hiyo bao ilikuwa tu kali sana, the goal.
So even though they were
Heri ningekuwa na video hapa, heri ningekuwa na video hapa. Do you think Morgan, you will survive Angola? Manake nimeona kwa mitandao wanasema kwamba bring on Nigeria, let them come. Will you survive Angola?
Yeah, I think it will be a very, very tricky game. I think it will be a very interesting watch for the neutrals, watu ambao hawashabiki timu yoyote hapo. It will be a very interesting game. But I think all in all, Nigeria will have the attacking prowess. Naona kwamba ushambulizi wa Nigeria itakuwa on top. And Angola, they have to be ready because they'll be conceding a lot of goals.
All right, we will see. Endapo kwa sasa nangoja tu Cote d'Ivoire itolewe ndio ni kuwe shabiki wa Angola, maanake watafanya kweli katika quarter finali. Haya, taifa la Cameroon, Indomitable Lions. Onana finally went home, alipanda ndege hivi majuzi, amekwenda jiji la Manchester United, atakuwa anajumuika na wachezaji wa Manchester United na kuelekea kuitumikia timu hiyo ya Manchester United kwa minajili ya kupambania top 4 katika ligi kuu ya Uingereza. Je, what went wrong with Cameroon, Kisangi?
I think Cameroon since day one nimekuwa nikiongelea about their defense yao imekuwa chini sana. So and they met a Nigerian team, timu ambayo ilikuwa tu like they are trying to prove they are worth to be in this AFCON hiyo match, kwa sababu before wamekuwa wakicheza vibaya sana. So hiyo match I think walikuwa wamejitolea vizuri sana, na Cameroon ikawa bado wako chini, they haven't learned a lesson from the previous matches. Na mchezaji kama Abubakar akaletwa very very late, ambayo time ambayo angefanya kitu. So I think Nigeria were lucky, they met a very very weak opponent, but going forward, let's see.
All right. So Cameroon, Duncan anasema Nigeria met a very very weak opponent. Manake amesisitiza a very very weak opponent. Do you think Cameroon, Morgan, was a weak opponent for you?
Lakini Kisangi, lakini one moment, I remember in the previous show they were very confident with Big Dave that the attack of Cameroon will be too strong, and ndio hiyo. Now story may change. We met a very weak opponent.
Haya, acha tuone itakuwa kwaje. Kwa hiyo lakini amesisitiza kwamba Cameroon, Nigeria walipona sana. Kuna taifa hili nadhani taifa la Angola tumezungumzia hilo, na vile vile tuzungumzie jinsi mechi za AFCON zipo, how entertaining and unscripted is AFCON. Kwa sasa hatujaona controversies nyingi, lakini tumeona DR Congo na taifa la Morocco. Kumekuwa na mambo kadhaa ambayo yamekuwa yakiendelea, na kwa leo kumbuka, DR Congo wamekata rufaa, manake alibaniwa mechi 4, alikuwa suspended for 4 matches, lakini na vile vile akatozwa dola 5,000, lakini CAF ikaamua kwamba watamsuspend kwa mechi 2 peke yake. Lakini kwa sasa DR Congo wamekata rufaa na wameenda kwa High Court, nadhani ni koti ambayo linashughulikia masuala ya kandanda humu Afrika, na wanasema kwamba hiyo decision ambayo ilifanyiwa inataka ipuziliwe mbali. Je, unaona kwamba mambo kama haya Mr. Morgan Waithaka ndiyo yanaathiri AFCON yetu ama mchezo yetu ya Kiafrika? Manake tumeona hadhi iko, the quality is there, the performances, jinsi timu zinacheza, lakini mambo kadhaa yanaathiri. Tumeona Morocco na DR Congo wanapambania, manake Walid Regragui walikosana kidogo na Chancel Mbemba ambaye ni nahodha wa DR Congo, ndio ikaleta mambo haya yote. Do you think kesi kama hizi tutasuluhishaje in the future?
Ndio tusione, tu enjoy the game, kusiwe na mambo kama haya, manake hata referee controversies hazijakuwepo nyingi, hazijakuwepo actually, lakini mambo kama haya kidogo yanatuchafulia jina kama the tournament itself yanatuchafulia jina. Do you think in the future huenda tukafanya mambo yapi ndio tubadilishe mchezo wetu huu wa AFCON?
Kwanza kabisa, the fact that AFCON imekuwa entertaining in itself, the football itself has been very entertaining. As you've said from the beginning, umesema kwamba imekuwa unscripted, ni mambo ambayo yani very crazy stuff. So when you come back to hizi matters that are non-football related, I think there would be a better way of dealing with them. I think there is a way whereby if these cases would be sorted in-house among the team, among the members of the board, I think that would have been better instead of if mambo kama haya kuletwa kwenye limelight. And not saying that them being brought in the limelight ni vibaya, nasema kwamba inaletwa ikiwa very bullish. You can see the comments from this side and from this side, inakaa kama ni kifua iko mbele. So I think issues like that should be sorted in-house rather than being sorted out in the public scene. Otherwise itaendelea tu kuchoma picha, and the way AFCON this year has been held at a high regard. So yeah.
Na tukisalia tu hapo the quality of AFCON, tuzungumzie the qualities of the referees wenyewe officials, maanake wamefanya kazi nzuri. Tumeona Peter Waweru kutoka taifa letu la Kenya amewakilisha vizuri, na vile vile decisions ambazo zimekuwa zikifanyika katika AFCON zimegonga ndipo. Hata jana katika mechi ya nadhani ilikuwa Egypt wakicheza na DR Congo, kuna penalty ambayo Egypt walipata, Mustafa Mohamed akafunga. Ilikuwa decision, the decision was on point. Kuanzia sasa ama makala haya ya AFCON yakikwisha, do you think it's a high time the European leagues wa embrace mareferees wa Afrika, tuseme katika kombe la dunia ama World Cup, mambo kama hayo? Do you think it's now the high time tuone marefari wa Afrika waki officiate official match kama za World Cup hivi?
Yeah, I think the AFCON has really showcased the talents not only of the players but also the fourth officials. Na ya kwamba tunaona kwamba even European clubs or fans, they are trying to suggest waseme, "Hey, Premier League, ebu
Aha, Morgan. Naam, Morgan kidogo.
na controversy." So I sorry, kidogo network ilikuwa imepotea, but I think that goes to show you, I think we are making the right steps as an African football community, and I think pia ligi.
Alright, kidogo Morgan anapotea, anatatizika. Mr. Arthur, weka simu yako hivi, ikuwe portrait tafadhali. Badilisha simu yako iweke hivi ndio angalau mashabiki wakutazame vizuri. Ikuwe tu portrait kidogo. Ashughulikia jambo hilo alafu nitakurejesha simu ikae hivi Bwana Arthur, na mambo yatakuwa sawa. Itengeneze alafu tutazungumza kidogo. Kisangi, karibu tena. Acha nisome harafa moja mbili, kisha tutaendelea. Kuna Elvis Githaiga kutoka Facebook anasema Cameroon was just a group of players, we never had a team there. Cameroon was just a group of players and we never had a team there. Kwa hiyo anakukosoa sana huyu Elvis Githaiga, na anasema kwamba ni shabiki namba moja wa gumzo hili la AFCON. Anasema kwamba huenda wachezaji wa Cameroon they were not enough. Haya, kabla majamaa wetu washughulikie mambo na internet yao, turuke mwanzo tuzungumzie mechi ambazo zinachezwa leo hii. Manake tutachukua dakika 45 kwa leo, manake kuna mechi ambayo tutakutangazia leo hii itakuwa ya nadhani itakuwa ni Senegal watakuwa wanacheza na Cote d'Ivoire.
Senegal.
Mechi kubwa hiyo, Duncan Kisangi. Kwa sasa nadhani unatazama hiyo ya Mauritania na Cape Verde. Kwa sasa mambo yako vipi?
Mechi hiyo nimeitazama first half and so far it has been the best match of the tournament for me. That's for me. Sababu ile mechi ukiangalia ni nipige ni kupige. Mauritania na attack Cape nani mwenzake huyu Cape Verde anarudisha. Kwa hivyo I think watu wengi walikuwa wameiona Cape Verde labda wangeipea nafasi ya moja kwa moja, lakini Mauritania jinsi alivyoingia kwa ile mechi, it's been really really different and I think ni mechi ambayo they are still 0-0. I think Mauritania wakishikilia hivyo wanaweza enda hadi penalty, na ujue ikifika penalty hakuna mwenyeji, kila mmoja anaweza angukia ushindi.
Haya, acha tuone, manake Cape Verde wamekuwa na safu ya ushambulizi imekuwa na msukumo kubwa na kasi kubwa, manake inaongozwa na mchezaji anafahamika kwa jina Bebe ambaye kitambo alichezea timu ya Manchester United.
Bebe.
Kwa sasa acha nichukue hii fursa kumkaribisha Mr. Arthur. Arthur, vipi? Karibu. Karibu Mr. Arthur, unmute.
Karibu Mr. Arthur, unmute.
Naam, poa sana, shukran kwa kunikaribisha. Pole nimechelewa leo. Unajua kama Manchester United tuko na makesi mingi sana huko Carrington. Kijana yetu Rashford, kuna mashida pale, tunakaribisha Onana. Ndio kwa maana nimechelewa, so kunradhi.
Kwa hiyo kumekuwa na maandalizi
Kwa hiyo kumekuwa na maandalizi
ya Onana kidogo, kuna echo.
ya Onana kidogo, kuna
Rekebisha hilo.
rekebisha hilo.
Mr. Arthur, kuna huyu jamaa anafahamika kwa jina Elvi.
Mr. Arthur, kuna huyu jamaa anafahamika kwa jina Elvi.
Anasema kwamba Cameroon was just a group of players, we never had a team.
Anasema kwamba Cameroon was just a we never had a team.
Kidogo kuna echoes kwa background, Mr.
Kidogo kuna echoes kwa background.
Arthur. Inatatizika kidogo.
Unatatizika kidogo.
Kwa hiyo rekebisha then tutarejea tena.
Kwa hiyo.
Kidogo tulikuwa tunamrejelea Mr. Arthur hapo, lakini tulikuwa tunazungumza na Duncan Kisangi kuhusiana na mechi ambayo inachezwa kwa sasa. Nazungumzia Cape Verde wakichuana na mwana Mauritania. Ni mechi ambayo kwa sasa hivi ni tight. Timu zote zinashambulia kwa sasa, ni dakika 67 za mchezo na ball possession, Cape Verde wanashambulia kwa sana, manake wanamiliki asilimia 72 za mchezo, huku Mauritania wanamiliki asilimia 28 za mchezo. Lakini hii ni AFCON, tunatarajia mambo makubwa, na Duncan Kisangi ametaja kwamba huenda tukaelekea katika hatua za penalti, na tukielekea kule, umesema ni Mauritania watashinda.
Nimesema tukifika kwenye penalty hakuna mwenyeji yeyote anaweza shinda, kwa sababu umeona mechi ya jana Egypt dhidi ya Congo.
Naam.
Congo walifanya vizuri sana. Naam, kwenda kwenye penalty Egypt akaenda nyumbani. Kwa hivyo ikifika kwa penalty hakuna mwenyeji yeyote anaweza chukua ile nafasi.
Ikifika kwa penalty hakuna mwenyeji yeyote anaweza achukua ile nafasi.
Aha. Naam, ndio hiyo. Kidogo bado Arthur anatatizika sana na echoes, kuna echoes ambazo zinasikika na kwa mbali. Kwa hiyo tutaendelea na Duncan Kisangi hapa. Kuna mechi ya Senegal inachezwa, wanacheza na mwana Cote d'Ivoire, japo hatujathibitisha nani watakuwa akianza. I think lineup imeshatokea ni Senegal na Cote d'Ivoire. Ni kuambia tu safu ya ushambulizi ya Senegal jinsi walivyojipanga. Sadio Mane, Habib Diallo na Ismaila Sarr wanaongoza safu ya mashambulizi, na vile vile Cote d'Ivoire kuna Jeremy Boga, Jean Philippe Krasso na Christian Kouame. Mashambulizi ya Senegal unayaona vipi? Jackson hayupo.
I think Senegal have been really really good from defense to midfield to attack. Wamekuwa wakifanya vizuri kwenye this tournament. I expect them to do well tonight, but licha ya kuwa Cote d'Ivoire ambaye ni mwenyeji amekuwa akicheza vibaya mechi za mwanzo mwanzo, I think today it might be a different one.
Naam.
It won't be easy for Senegal. Huwezi wapea pia nafasi ya moja kwa moja, sababu ukiangalia mechi ambayo Cote d'Ivoire alipigwa, I think it was 4-0, ilikuwa very very embarrassing mpaka nilisikia president alitoka after bao la tatu, hata bao la nne alikuwa anapigiwa simu akiwa kwa gari, anaambiwa la nne nimeingia bwana rais. So I think wachezaji wa Cote d'Ivoire today they'll try really really hard kuweza kuwafurahisha wa mashabiki wao.
Ndio hiyo kidogo pia Mr. Duncan anatatizika hapo, kwa hiyo nitakuwa naendelea Leo maanalyst wangu wanatatizika kwa mambo ya network, lakini mambo yatakuwa sawa tukisonga mbele, watazidi kuyashughulikia. Langu ni kuambia kwamba kama unatutazama, zidi kuzungumza nasi, maanake tumekuuliza swali na kuuliza tu swali kwamba nani atakayeshinda mashindano haya ya AFCON? Nani atakayeshinda taji la AFCON? Nani atakayeshinda taji la AFCON? Kwa hiyo tuambie jinsi mambo yalivyo, ubashiri wako tu, na tutakuwa tunazungumza na mambo yatakuwa sawa. Kumbuka nilivyokueleza, ni mataifa kidogo, nitakuwa nakuambia hapa. Aha. Kuna mataifa manne ambayo yamefuzu tayari katika mashindano ya AFCON. Kama unavyoona hapo katika kiwambo chako, Nigeria watakuwa wanacheza na Angola, maanake Nigeria wakampiga mwana Cameroon mabao 2-0, na vile vile Angola wakashinda taifa la Namibia mabao 3-0, na watakuwa wanacheza na Nigeria katika raundi ya quarter finali. Ukiangalia na Morocco kwa upande wake atakuwa na kueleza jambo hilo, na vile vile upande huu wa kulia kuna Egypt walicheza na DR Congo, na vile vile DR Congo wakashinda mechi hiyo kupitia matuta ya penalty na waka advance to the round to the quarter finals. Kwa hiyo na Cote d'Ivoire ama DR Congo kunradhi, watakuwa wanapenya na watapatana na taifa la Guinea Bissau, na naona hapo huenda DR Congo akashangaza wengi na mambo, acha tuone itakuwa kuwaje. Na leo mida ya saa 5 kutakuwa kunachezwa Senegal watakuwa wanacheza na taifa la Cote d'Ivoire. Kwa hiyo tutakuwa tunabaini mambo yatakuwa kuwaje, lakini kwa sasa acha ni mkaribishe mwenzangu hapa, manake washarejea tayari. Tuzungumze nao kuhusiana na AFCON, wazidi kubashiri mechi hizi. Duncan Kisangi kidogo alikuwa ametoweka. Duncan, karibu tena, manake ulikuwa umetoweka kidogo, lakini mambo yamekuwa sawa.
Yes, sir.
Tulikuwa tunazungumzia mataifa haya ya Senegal na taifa la Cote d'Ivoire. Ukasema kwamba na kwa sasa Cote d'Ivoire wako chini ya shinikizo, sio chini ya shinikizo bali ni afueni kwao, manake walikuwa wametoka rasmi katika michuano ya AFCON, lakini wakarejea tena, manake Morocco walichapa taifa la Zambia na wakapenya moja kwa moja Cote d'Ivoire. Kwa hiyo ni afueni kwao, na kuna mambo mengi ambayo yalifanyika baada ya wao kuondolewa kabla tena kurejea, manake mashabiki walipiga mabasi mawe, president ndio huyo, watu walilia sana katika taifa hilo, manake tena ni pigo, manake ni wenyeji tayari, wenyeji watatolewaje kwa mapema katika hatua ya makundi na ilhali wao ndio wenyeji. Kwa hiyo ni jambo ambalo liliumiza wengi sana. Kwa sasa tumzungumzie Pepe, ni mchezaji ambaye amepumzishwa leo hii. Nadhani kwamba ni it's a good decision yenye kocha huyu ambaye kocha wa Cote d'Ivoire amelifanya leo hii.
Yeah, nafikiri Pepe kuweza kuwekwa bench is a very very good decision because hiyo mechi ambayo walipigwa 4-0 na Equatorial Guinea, I watched it.
Naam.
I watched the match and before wafungwa bao la kwanza, they were in control of the match and they were getting a lot of chances, but Pepe missed like three consecutive chances in a row, three chances in a row, which like angetumia hata mbili ama moja, it could have put them in front and wangekuwa in control of the match.
Naam.
So I think Pepe kuwa kwa bench leo, it is a very good decision. Maybe, just maybe, they'll do better today.
Na ndio hiyo. Kuna the Senegalese attack iko sawa kwa sasa hivi, manake Mane yupo pale, kwa hiyo mashambulizi yatakuwa makubwa sana, lakini safu ya ulinzi ya Cote d'Ivoire kidogo kuna wachezaji ambao wana haiba kubwa. Nazungumzia Evan Ndicka, mchezaji mzuri, na Ousmane Diomande ambaye anachezea timu ya Sporting Lisbon, na vile vile kuna Serge Aurier ambaye anachezea timu ya Nottingham Forest na Ghislain Konan ambaye ni left back. Do you think the Cote d'Ivoire attack itasimamisha mashambulizi ya Senegal?
Yeah, I think Cote d'Ivoire kama wanataka vizuri kumhold mwana Senegal, they have to defend from their midfield.
Lazima wa defend kutoka kwa mid yao, kwa sababu ukisema uta defend na watu wanne peke yake defending against the Senegalese attack, watakufunga, utafunga mabao mengi, sababu pia ile mechi ambayo walipigwa 4-0, they broke from the front, waliacha kudefend kutoka huko mbele, so ikabakia walikuwa wanapigwa tu counter attacks, wanafungwa bao, wanafungwa bao.
Alright. Naam.
So today I think lazima waanze kudefend from the midfield, and that way watakuwa wanaweza kuhold Senegal na maybe wanaweza tu ipeleka Senegal hadi penalty, na ikifika penalty wanaweza chukua.
Na ukizungumzia midfield ya Cote d'Ivoire kuna mchezaji Ibrahim Sangare wa Nottingham Forest na vile vile kuna Seko Fofana wa Al Nassr na kuna mchezaji huyu anaitwa Franck Kessie ambaye pia anachezea Al Nassr. Vile vile Franck Kessie alikuwa akichezea AC Milan akakwenda Barcelona akagura na akaelekea kule Saudi. Unaona kwamba that pivot ya Cote d'Ivoire hapo katikati, maana wachezaji wazuri, wana nguvu, wachezaji ambao wanaweza piga mashuti ya mbali kama Seko Fofana. Do you think watastopisha midfield ya Senegal ambayo inaongozwa na Ismaila Sarr Diallo, Ismaila Sarr, nadhani Pape Matar Sarr wa Tottenham, mchezaji ambaye ni mzuri na kwa sasa amefunga bao katika makala haya ya AFCON, na vile vile kuna Pape Gueye na vile vile Lamine Camara ambaye ni mchezaji mchanga na amevuma katika michuano hii ya AFCON ambayo imekuwa ikianza. Na Senegal hawajapoteza ama kusajili sare katika mechi zao zilizopita. Do you think Cote d'Ivoire pivot versus Senegal pivot, which one is strong there? Manake kidogo ya Senegal ni wachanga ukiangalia ya the age, manake Kamara ni mchanga, lakini kidogo wana tajriba kubwa pivot ama midfield ya Cote d'Ivoire. What will be the difference? Yeah, ni kitu gani kitaleta labda mabadiliko katika midfield ya hawa wawili Senegal na Cote d'Ivoire?
Okay, I think Cote d'Ivoire mid yao ni hiyo, the three players, they're very good players, they are experienced, kwa sababu ukiangalia hata timu ambazo wanachezea mchezaji kama Fofana, they are playing really really good. Wachezaji wa pande ya Senegal, they are young, na ukiangalia mfumo ambao Senegal wamekuwa wakicheza nao, they are playing short passes, counter attacking football, like wanacheza tu passes za short passes.
Naam.
Kama unafuatilia mchezo wa Chelsea msimu huu, that's the style of play Senegal are using in this tournament, and I think it's the same style they will use to break the midfield ya ni Cote d'Ivoire. Wakitumia that play, they'll do good against the midfield ya Cote d'Ivoire. Wataivunja ile ni ya kina Fofana and they'll be able to score goals.
Alright. Alright, kumbuka pa midfield hiyo ya Cote d'Ivoire nadhani the difference itakuja kwa makocha, manake kila kocha atakuwa the coaches wenyewe ndio watakuwa anabadilisha mchezo huu, manake makocha wote namzungumzia Gasset na Aliou Cisse ni makocha ambao wana tajriba. Kumbuka Aliou Cisse alishinda taji hili katika makala yaliyopita, kwa hiyo ana hiyo experience na anajua kumanuva katika knockout stages, na vile vile Gasset anataka kuprove kwamba hata kama waliondolewa, nadhani hawana kocha, sijui kama walimrecall ama itakuwaje, nitakuwa nathibitisha hilo. Kwa hiyo Cote d'Ivoire watakuwa mnyama tofauti. Kwa hiyo mabadiliko tu yatakujia kwa kocha, maana kocha atakuwa akijaribu kucheza na different tactics katika mchezo huu na mambo yatakuwa sawa. Lakini katika mechi zilizopita niliona kwamba Cote d'Ivoire ni wazuri katika zile mchezo za mpito, nazungumzia transition, wazuri sana wakati wa counter, lakini mashambulizi yao kidogo ndiyo butu. Tutazungumzia hilo. Kwa hiyo nitakuwa namkaribisha tena Arthur, nadhani amebadilisha. Mr. Arthur, karibu.
Asante, shukran.
Sasa uko sawa, mambo yako sawa sasa.
Mambo yako sawa.
Tulikuwa tunazungumzia mambo kadhaa hapa. Morgan na kidogo akazungumzia Lakini tusalie hapo Nigeria, maanake Nigeria ni taifa lako na kwa sasa litakuwa linapatana na Angola katika raundi ya quarter finali. Niliuliza Morgan akasema kwamba the Nigeria really deserved the win, manake they can score goal from now henceforth. Do you think wakicheza na Angola watafunga tena magoli jinsi walivyofunga dhidi ya Cameroon, ama kidogo Cameroon walikuwa chini ama walikuwa wanyonge? What will happen in the next match, Angola versus Nigeria, now that Nigeria can score goals?
Okay, now that Nigeria can score goals, we should expect a very intense match. That is one. Juu kabla on our previous podcast venye nilisema that mtu kama Iwobi alikuwa anacheza too deep, but game tumemwona kama ameadvance sana and at least their strikers scored a goal. So Nigeria kugonga Cameroon should not be a big thing. Juu Cameroon naye kusema ukweli hawakukuwa na, they didn't have the game. So siwezi sema eti Cameroon ilikuwa ni kiwango yao, like they were not in the same levels ya kujipima nguvu. Nguvu yao like we'll see their strength when they face Angola. Juu Angola kwa kweli Angola wako na wanaguza leather. They know how to play football. And Nigeria as well, tunajua wanajua kuguza. That is because they are the powerhouse. Sasa their match in the quarterfinal will determine who the real is. But for me, na back up Angola all the way. Nigeria naona ni kama watafanyiwa ile kitu, wanaweza baki.
Kwa sasa kuna mechi ambayo inachezwa, maanake tumechambua hapa na Kisangi, tukazungumza kuna mechi dhidi ya Senegal. Senegal watakuwa wanacheza na Cote d'Ivoire, na ukiangalia Cote d'Ivoire, kumbuka aliondolewa katika mashindano haya na baadaye akarejea. Kwa hiyo atakuwa anarejea kwa kishindo, na vile Senegal watakuwa wanakwenda kuimarisha ushindi wao kwa mara nyingine, 100%, 100% win, manake hawajapoteza ama hawajasajili sare lolote. Kwa hiyo tuanze tu, manake tumesalia dakika 2 hivi kidogo. Leo tutatamatisha kipindi mapema. Kuna mechi ambayo inakuja Senegal, Cote d'Ivoire. Sasa Mr. Arthur, do you think Senegal will still register the another win with 100% win rate? Maanake hawajapoteza mechi yote na hawajakwenda sare. Do you think facing Cote d'Ivoire tonight will make them ama watafuzu katika raundi ya quarter finali? Maanake Cote d'Ivoire they have come with their different energy, different mentality, maanake walikuwa wametolewa, kwa hiyo wamerudi kwa kishindo. Do you think they will still manage to beat Cote d'Ivoire?
Okay, on a paper, like tukiangalia tu hivi on a paper, I think Senegal wata till hapa kwa knockouts bado wata have a percent 100% record. Hiyo ni perspective yangu. Juu kwa kusema kweli tumeona Cote d'Ivoire kama walishindwa kufuzu kutoka group stages, like wachukue number one ama number two from their group with all the home support, then that one also communicates something about the team. But Senegal tumeona mpira wameguza and they are the current holders of the competition, so wameonyesha their readiness to still be the champions of Africa. So kimimi naona Senegal all the way. Before hata tournament ianze, mimi nilikuwa nimeshasema ni Senegal. Hadi kwa sahii sishtuki eti hiyo mechi yao dhidi ya Cote d'Ivoire, lakini pia hatuwezi write off Cote d'Ivoire hivyo juu unajua tu kama umepewa a second opportunity, wao ni kama wamepewa a second chance and we always try to tunatakaga huwa to impress on a second chance. So Cote d'Ivoire might pull a surprise on Senegal because number one wako na home support, then na hiyo second chance wamepewa, so like, vijana wanataka kujituma ili pia watu waone tunaweza, lakini still mimi bado nita back up Senegal. Yes.
Nzuri sana. Mr. Arthur anasema kwamba Senegal all the way. Tukiangalia tuangalie mechi ambayo inaendelea kwa sasa, manake Duncan ashatupa ubashiri, bado hajatupa. Tupeane ubashiri kwa haraka. Mauritania 86 minute wanacheza na Cape Verde, bado hawajafungana, wako 0-0. Kabla niende kwa Kisangi, Arthur, what will happen Cape Verde versus Mauritania? Manake tulitarajia sana Cape Verde washangaze wengi tukielekea katika raundi ya muondoano ama round of 16. What will happen?
Kusema ukweli, hii AFCON, this AFCON has really delivered. The unexpected tunaona zinakuwa expected and huko nyuma ni venye mtandao ilinisumbua, nilitoka kidogo, nilisikia mkiongelea, mkicompare how this AFCON compares to the rest of the other tournaments za Europe. Mimi naweza sema AFCON 2023, unapologetically I can say it is in that level mali Euros na Copa America zinafaa ziwekwe juu talanta yenyewe yenye imekuwa hapa ni ile ya hali ya juu. So hii mechi ya Cape Verde, kila mtu alijua Cape Verde itakuwa ni walkover juu ya Mauritania, but we are seeing the difference. So mechi tusishtuke michuano ikienda hadi penalty, na unajua ikienda mkwaju wa penalty hapo you can never say the winner is, yeah. So Mimi nasema maybe Cape Verde watafunga in that 15 15 extra, but if not penalties, then you'll never say who the winner will be.
Ndio hiyo. Haya, kesho kuna chezo mechi na nataka tu predictions zenu. Mali watacheza na Burkina Faso kesho na Morocco watacheza na South Africa usiku saa 5. Mali versus Burkina Faso, Duncan Kisangi, your prediction kwa niaba ya mwekezaji ambaye
Mali Burkina Faso, I think itakuwa ni mechi ngumu sababu ukiangalia both of the teams are really really good. Wameonyesha mchezo mzuri. I think I'll give Burkina Faso a sneaker 1-0.
Naam. 1-0. All right.
Yeah.
Morocco versus South Africa.
Morocco South Africa ni mechi ingine very interesting, itakuwa very interesting game. Both of the teams na try kujiprove pia going forward, but I think against all odds, mi nampea South Africa. I give South Africa to take the win through penalties.
Okay. South Africa win penalties.
Yeah.
Mr. Arthur, ubashiri wako, manake ubashiri wangu haujakuwa ukigonga ndipo, manake nilibashiri mechi ya kwanza Nigeria wakicheza na Cameroon, kasema kwamba Cameroon watashinda mabao 2-0.
Yes.
Baadaye na shangaa mashabiki wa Manchester wananichekelea, ilhali Onana atakuwa anarejea katika timu ya Manchester United. Nilishindwa kuelewa sana kwa nini mlifurahia sana Cameroon wakiondolewa. Sijui ni Bayindir alifungwa mabao 2 wikendi, mkasema kwamba acha Onana wetu arudi jamani, tumkaribishe tena kwa mara nyingine. Unaona vipi your prediction, Mr. Arthur? Mali versus Burkina Faso.
Mali Burkina Faso, mechi ngumu hiyo, hii hatuwezi kataa, hiyo ni mechi ngumu, lakini mimi nitapea Mali kichwa. Na itakuwa ni a very narrow win. It's either a 1-0 or a 2-1. Then
All right.
South Africa, hapo South Africa na Morocco pia ni mechi ngumu. Morocco hii tournament tumeona they are not the Morocco we used to know.
All right.
Hawajajituma sana, lakini pia wako na nguvu, lakini si kama venye tuli expect. Unajua, considering they are the number one ranked team in Africa so far na FIFA ranking, but they have not proven that kwa hii tournament. So mimi nitapea South Africa pia kichwa. Inaitwa benefit of doubt. I'll give it to South Africa, but still Morocco watajituma. Kina Amrabat kijana wetu ako pale anasukuma kazi sana, lakini South Africa wanaweza fanya maajabu. So in case ni South Africa pia itakuwa very narrow win, of which will be maybe a 1-0 or a 2-0 up.
Kwa hiyo wamezungumza wakabashiri mechi zao. Kwa sasa nitakuwa natamatisha kipindi, lakini sitamatishi bila kutaja my prediction, manake wamesema papo. My prediction, Kisangi na Arthur, tuanze na Mali. Mechi ya leo usiku, nazungumzia Senegal versus Cote d'Ivoire.
Cote d'Ivoire all the way watashinda, jinsi mlivyosema, a narrow win, ama wataenda penalty na washinde. Kwa hiyo we will be here on Friday na tutakuwa tuna celebrate ya Cote d'Ivoire wakielekea katika raundi ya quarter finali. Na kisha kesho kunachezwa mechi kati ya Mali na Burkina Faso. Natakia Mali watashinda mechi hiyo 2-1, na vile vile Morocco watacheza na South Africa, na nadhani mechi hiyo itaisha maybe 2.5. Kama mwekezaji unaweza weka 2.5, lakini natakia Morocco ushindi kichwa. Wekelea kichwa Morocco kesho. Kwa hiyo acha tuone predictions zitakwendaje leo hii, manake nimesema Cote d'Ivoire will win this match na watapenya katika raundi ya quarter finali.
Hapo kwa Cote d'Ivoire naye hapo Cote
Kwa hiyo Mr. Arthur,
Ekadeli,
d'Ivoire hata tufunge mdomo tu. Hapo kwa Cote d'Ivoire itabidi tu tumenyamaza.
I think Cape Verde ni kama wamefunga.
Tutaona mechi.
Aha, Cape Verde wamefunga. Naam, Cape Verde wamefunga.
Yeah, I think so.
Cape Verde wamefunga 90 plus 1-0.
Naam.
Cape Verde are leading 1-0. Ryan Mendes 88 minute, 88 minute. Kwa hiyo Cape Verde ni wazuri sana, huenda na wakapatana na Cote d'Ivoire finali, huenda hatujui. Acha tuone jinsi mambo yatakavyokuwa. Kwa hiyo Arthur na Kisangi, shukran sana kwa kutenga muda wenu, licha ya kuwa na msukasuko kidogo wa mitambo, lakini Friday tutakuwa hapa na tutazungumza zaidi kuhusiana na AFCON. Kisha baada ya AFCON tutakuwa na banta kubwa la EPL. Mabingwa hawa watakuwa na charazana hapa, Kisangi, Arthur na vile vile Waithaka na Big Dave mwana Arsenali watakuwa hapa wakipigania timu yao mbalimbali za kule Uingereza. Kwa sasa tutatamatisha kipindi, tupatane tena leo mida ya saa 5 usiku, manake tuna matangazo ya Senegal na Cote d'Ivoire.